Meya wa jiji hilo Vitali Klitschko amesema kuwa kundi la wataalamu wanafanya kazi kurejesha umeme kwa kaya zipatazo 350,000 huko Kiev ambazo zimeachwa bila umeme. Oslo. Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre amesema kuanzia kesho nchi hiyo italiweka jeshi lake katika kiwango cha juu cha tahadhari na kuimarisha usalama wake kufuatia vita vya Ukraine. Støre amewaambia waandishi wa habari kuwa hizi ni nyakati mbaya zaidi kwa usalama kwa miongo kadhaa na kuwa licha ya kutokuwepo dalili kuwa Urusi inatarajia kupanua vita vyake kwa nchi nyingine, hali ya kuongezeka mivutano inawaweka hatarini zaidi dhidi ya vitendo vya ujasusi na kampeni za ushawishi. Kwa sasa Norway ndiyo muuzaji mkubwa zaidi wa gesi asilia kwa Umoja wa Ulaya, ikipeleka karibu robo ya manunuzi ya umoja huo baada ya kupungua kwa usambazaji wa gesi kutoka Urusi. Seoul. Wataalamu wa usalama nchini Korea Kusini wamesema leo kuwa vifo vya watu 154 vilivyotokea mjini Seoul katika mkanyagano wakati wa sherehe za Halloween vingeweza kuepukwa iwapo mamlaka zingefanikiwa kudhibiti idadi ya watu na magari. Sherehe za kila mwaka katika eneo maarufu la Itaewon huko Seoul hazikupangwa kufanyika rasmi eneo hilo, na hivyo mamlaka za serikali hazikutakiwa kuchukua hatua mahsusi za kiusalama na kudhibiti umati wa watu. Takriban watu 100,000 walikadiriwa kuwa katika eneo kulikotokea maafa, huku maafisa wa polisi wakiwa 137 tu. Badala yake, mamlaka ya wilaya ya Yongsan inakopatikana Itaewon walijadili hatua za kuzuia matumizi haramu ya dawa za kulevya na kuenea kwa COVID-19 wakati wa sherehe hizo za Halloween ambazo watu huvaa mavazi ya kutisha. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema leo kuwa Umoja wa Ulaya unatafakari kuiwekea vikwazo vipya Iran kutokana na ukandamizaji wake uliokithiri dhidi ya waandamanaji. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Scholz ametaja kushangazwa na kuona watu wanaoandamana kwa amani nchini Iran wanakufa, huku akilani matumizi ya nguvu ya kupindukia ya vikosi vya usalama na kusema wanawaunga mkono watu wa Iran. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekumbwa na maandamano makubwa tangu msichana Mahsa Amini kufariki Septemba 16 wakati akiwa kizuizini mwa polisi wa maadili kufuatia kukamatwa kwake mjini Tehran kwa madai ya kukiuka sheria za mavazi. Kundi la kutetea haki za binadamu la Iran lenye makao yake makuu mjini Oslo nchini Norway lilisema siku ya Ijumaa kuwa takriban waandamanaji 160 wakiwemo zaidi ya watoto 24 wameuawa tangu kuanza kwa maandamano hayo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Jerusalem. Wanasiasa wa Israel wamekuwa wakifanya kampeni zao za mwisho leo kabla ya hapo kesho nchi hiyo iliyogawanyika kufanya uchaguzi wake wa tano katika muda usiozidi miaka 4, huku waziri mkuu wa zamani Benjamin Netanyahu akitazamiwa kurejea mamlakani na kumpiku mshindani wake na waziri mkuu wa sasa Yair Lapid. Netanyahu mwenye umri wa miaka 73 na kiongozi wa chama cha Likud alihudumu kama waziri mkuu kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu yoyote katika historia ya Israel kabla ya kuondolewa madarakani mwezi Juni mwaka 2021 na muungano uliogawanyika kiitikadi na uliobuniwa na waziri mkuu wa sasa Yair Lapid. Uchaguzi huo unafanyika katika mwaka ambao umeshuhudia ghasia zikipamba moto katika mzozo wa Israel na Palestina, huku kukiwa na mapigano ya kila siku katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Damascus. Kundi moja la kutetea haki za binadamu limevishutumu vikosi vya serikali ya Syria leo kwa kuchoma miili ya watu ndani ya mashimo katika juhudi za kufanya maiti hizo zisitambulike, ikiwa ni tuhuma za hivi karibuni kabisa miongoni mwa nyinginezo za uhalifu zinazofanywa na Damascus. Kituo cha haki na uwajibikaji cha Syria chenye makao yake makuu mjini Washington kimesema katika ripoti kuwa hii inaweza kuangazia vitendo vya serikali ya Syria vya kutokomeza ushahidi wa uhalifu wao na kuzinyima familia za wahasiriwa haki yao ya kujua hatima ya wapendwa wao na hata kupokea maiti zao. Shirika hilo lisilo la kiserikali limetoa tamko hilo baada ya kutathmini video 4 za mwaka 2012 na 2013 zinazoonyesha watu wenye silaha wakiendesha unyama huo kwa angalau miili 15. Tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria mnamo mwaka 2011, ambavyo vilianza na hatua za serikali kuwakandamiza kikatili waandamanaji ambao wengi wao walikuwa wakiandamana kwa amani, viongozi wa Syria wamekuwa wakishutumiwa kwa kuwatesa wafungwa hadi kufa, kuendesha vitendo vya ubakaji, unyanyasaji wa kingono na kuwanyonga watu kinyume cha sheria. Washington. Marekani itawapokea wiki hii maafisa kutoka nchi 37 na kampuni 13 za kimataifa mjini Washington ili kujadili jinsi ya kukabiliana na tishio linalokuwa la udukuzi na uhalifu mwingine wa mitandaoni, ikiwa ni pamoja na matumizi haramu ya sarafu za kidijitali. Ikulu ya White House inatumai mkutano huo utawezesha nchi washiriki kuanzisha kanuni za kimtandao ambazo zitatambuliwa kote ulimwenguni ili kukabiliana na vitisho vya uhalifu wa udukuzi na hatimaye kuwawajibisha wale wote wanaotenda uovu huo. Washiriki wanatazamiwa kutoa tamko la pamoja mwishoni mwa mkutano wa kesho Jumanne, ikiwa ni pamoja na kuongeza juhudi na shinikizo kwa Urusi na nchi zingine zinazowahifadhi wadukuzi. Na huo, mpenzi msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Bakari Ubena, shukran kwa taarifa hiyo ya habari. Sasa kwenye uchambuzi wetu, haya ni miongoni